Jina langu kubwa ni Fatuma Musa Chavura.
Asante. Watu wangependa sasa kumfahamu kijana yako ambaye sasa ndo yuko ndani, majina yake pamoja na sababu iliyompelekea kuwa ndani.
Mimi mtoto wangu anaitwa Hasani Manfred Swira.
Na sababu iliyompelekea kufungwa ni sababu gani?
Ilikuwa ni ugomvi wa watu wengine. Sasa yule mtoto wangu walimchukua mwenzao walivyoumia, wakamleta karibu na kilabu chake.
Ndiyo.
Walivyomleta karibu na kilabu chake, akachukua maji machafu kuwamwagia.
Aha.
Sasa mtoto wangu yule hakukubali mwenzao ameumia. Kwa kweli akasema, sasa mwenzetu ni kuli mwenzetu tumwache hapa hapa.
Ndiyo.
Akachukua akaingia ndani mwake kilabuni, akaenda kuchukua maji kwenye nani, kwenye lita 2 kwenye sado akamwagia sana. Kwa kweli nasikia mtoto wangu hakustamili, akasema bulaza, unanimwagia maji machafu bila kosa, umetumwagia tena unabeba mengine unakuja kutumwagia. Basi hilo ndio kosa la jinai.
Asante. Na aliyekuwa anamwagia maji ni nani? Ndo huyu ambaye amepeleka?
Yeye mwenyewe huyu anaodai hela hizo anaitwa Nuru Sungu,
Ni nani jina lake? Asante. Ina maana huyu sasa ndo amepelekea sasa kumfunga au kumshtaki sasa.
ndio amemfunga miezi 6.
Ndo aliyemfunga. Pole sana.
Hapo mtoto wangu ni mgonjwa jamani,
Ni mgonjwa.
yule anaumwa,
Pole sana.
anaumwa, na nimeenda hata kwenye haki za binadamu nimeeleza juzi jana, nimeeleza kwenye haki za binadamu mwanangu anaumwa yule. Jamani, mnyonge ana haki kweli?
Pole sana. Kwa hiyo ina maana baada ya sababu ile kumwagiwa maji ndo ikapelekea changamoto nini?
Hiyo hiyo.
Akaenda kumfungulia kesi.
Akaenda kumfungulia kesi kwamba amenipiga, ameniumiza mapafu.
Ndio.
Sijui maini, sijui mapafu. Kweli sisi tulichukua jukumu, kuna mdogo wangu alichukua jukumu kwenda kumtuma daktari nani wa mjini kwenda kuangalia kule Ameumia kweli na hakumia.
Kwamba ameumia mapafu.
Na yule wanapohojiana alisema kama kweli nilikuumiza, kwa nini siku umetoka kutibiwa ulikuwa umefika unakunywa varuu? Hakimu hakulichukulia la varuu. Akasema kwa nini mtu kama kweli nimekuumiza na umetoka kutibiwa siku hiyo unafika unakunywa varuu, vitu vikali.
Baada ya kusikia, na mimi niliumia sana, kwa sababu kesi ya kijana huyu Hasani mimi naijua mpaka hukumu ya kwanza naijua. Hukumu ya kwanza ilitakiwa Hasani au analipa shilingi 10,000 kila mwezi. Na mimi nilimwambia mama yake mzazi, usihangaike, utakuwa unakuja kuchukua kwangu ofisini kwangu shilingi 10,000. Na nilitoa mwezi wa kwanza mpaka wa pili, lakini mpaka rufaa ikakatwa tena, ikaonekana Hasani anakabiliwa tena na kosa lile la mageuzi kwa ajili ya rufaa yake iliyompelekea kukata rufaa. Lakini muhusika pia nilimuita kwenye ofisi yangu. Cha kwanza nilichomwitia ni kupata taarifa kutoka kwake, na kama ameumizwa kwa nini asisamehe? Lakini nilimwambia ikikupendeza usamehe. Lakini nikamwambia kama unaona kabisa umeumizwa hutaki kusamehe, ni wewe mwenyewe. Lakini mwenzetu huyu naona bado aliendelea kuumizwa na mpaka hakusamehe. Mimi niliingilia kati kama mwana DDC, lakini juzi nilipopata taarifa kwamba amefungwa miezi 6, niliumia sana. Ndio maana niliamua kutamka pale msibani. Hapa kustahili kusema pale, lakini nilivyokuwa nimeumizwa nilikuwa natengeneza na vizazi vingine na wananchi wengine wajue kusamehe panapobidi kusamehe, kwa sababu kupelekana ndani sio tija.
Ukiona watu watano wamekuja, watu 10 wamekuja, wakina mama wanakulilia, samehe. Na ambavyo hukusamehe, basi matokeo yake ndiyo haya, kwa sababu unataka kulipwa. Na ndio maana hawa wana DDC leo kwa umoja wao pamoja na watoto wanataka wakulipe sasa. Napenda niwashukuru wana DDC kwa umoja wenu, lakini napenda nimshukuru mkuu wa wilaya, Dr. Chuachua. Nilipompigia simu akaitikia mbele ya wajumbe waliotumwa kwangu, na wajumbe wa kwanza waliotumwa kwangu ni uongozi wa hapa DDC. Nikawaambia waniandikie barua ya malalamiko kuniomba mimi mwenyekiti msaada niwasaidie, na nione idadi ya wananchi hawa wanaolalamika. Kwa kweli nilipoona saini zao wamefika 130 na kitu mpaka 150, niliona kweli Hasani hana kosa, hata kama ana kosa lilipaswa kusamehewa. Na ndipo pale pale nikaamua kumpigia mkuu wa wilaya. Mkuu wa wilaya akatoa sapota kubwa, akaniambia, mwenyekiti, ule ni muhimili mwingine. Cha kwanza tulipe deni lililompaswa ndugu yetu Hasani kufungwa. Kama kuna mazungumzo mengine tutazungumza. Na mkuu wa wilaya mwenyewe alikuwa wa kwanza kuchanga. Alichanga shilingi ngapi? 20,000. Alitoa shilingi ngapi? 20,000. Alafu na mwenzake 10,000, wakatoa shilingi 30,000. Na maana na wao baada ya taarifa na kuona vile waliumizwa. Aliposema ni muhimili mwingine, naomba basi tutafute hii hela pamoja na mimi mkuu wa wilaya ili tumkomboe mtoto wetu, kama ni mazungumzo yaje baadaye. Na anadaiwa kifungo chake kinadai laki ngapi? Laki ngapi? Mbali na ahadi, mimi nitaifunga ifike 6 kamili hapa, nalipa hapa hapa. Basi baba. Basi. Nataka niwaambie, mara nyingi hata mtu akifa hatumwambii marehemu, tunawaambia walio hai kwamba tujifunze kwa hili. Na kama wewe unaenda kupokea fedha hii ambayo tayari utalipwa na mahakama, itakuwa ni historia kwako kwamba napokea hela hii, lakini mikononi mwa watu wale waliotoa, basi kuna kitu ambacho kiko ndani. Ndugu zangu, sio kwamba mimi sikorofishane na watu, lakini kwangu kinachojawa kila mahali ni msamaha. Na msamaha huo naomba niwaambie ndugu zangu wana DDC, ukiwa na watoto na wewe ukiwa na watoto ujue kusamehe ambavyo wengine watawasamehe pia hata watoto wako wakifanya mabaya. Nataka niwaambie wana DDC, mlengwa mwenyewe yuko hapa, ameniomba aongee, lakini kaona ataongea nini kwa sababu anapaswa alipe. Amesema, mwenyekiti, samahani, naomba niongee kidogo, lakini na mimi nimewaza haraka haraka, tumeshachanga hela, tumeshamaliza, inatakiwa hela hii akachukuliwa wapi? Mahakamani. Kwa hiyo nataka niseme nikushukuru mkuu wa wilaya Dr. Chuachua kwa mchango wako kwanza uliouonyesha.